Ni nyuso za furaha kwa wawili hawa, Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto, mara baada ya kuridhia uamuzi wa mahakama leo Februari 13 mwaka 2018. Unaweza kutuambia mawili matatu ni nini ambacho kinaendelea mahala hapa siku ya leo?
Yaani
Tulikuwa tumeshamaliza tangia juzi, kwa leo tulikuwa tumefunga tu.
Yaani ile mara ya mwisho tulivyokuja juzi ilikuwa kwa ajili ya usuluhishi. Kwa hiyo leo ilikuwa kwa ajili ya kurekodi sasa huo usuluhishi. Kwa hiyo tunashukuru imeisha salama na tumesha rekodi kwamba faili limefungwa sasa.
Shauri. Kazi njema.
Mawili kwako.
Da, sasa niseme kitu gani? Labda tu cha kuzungumza kama nilivyosema mara mwisho tulikuwa tuna juzi tulikuja kwa tuliitwa kwa sababu ya usuluhishi. Haikuwa kesi, ilikuwa ni masuala ya kusuluhisha kuona namna gani tutamlea mtoto vizuri. Tukalifanya ile kukaa sawa, baada ya kumaliza kukaa sawa. Kwa leo tulikuwa tunaweka record ili hapa ustawi na mahakama iwe na kumbukumbu sahihi. Ili kesho na kesho kutwa tena kisikazungumziwa kitu kingine cha uongo na kweli, najua tena. Isije ikavilingishwa hapa kiuongo. Kwa hiyo tumeweka kitu kipo sawa. Basi tunategemea mtoto wetu baadaye labda aje kuwa mtu fulani, labda anaweza kuwa kiongozi, you never know man.
Unawashauri nini wasanii wenzio ambao kutokana na mambo ambayo umeyapitia?
Nafikiri si washauri wasanii, ni washauri nanilio wa baba tofauti tofauti, kwa sababu wasanii kiwashauri haiwezi kuwasaidia kwenye hii mata. Hususan wazazi wa kike na wa kiume wajitahidi kuweka majivuno yao pembeni wanapokuwa na migogoro yao, wasimuingize mtoto, kwa sababu kwa namna moja au mwingine inakuwa inamuathiri sana mtoto kuliko wao. Sababu nyinyi mtaweka majivuno kwa sababu ya matatizo yenu binafsi, kama kafanya hivi na hivi, lakini mtoto ndo anaumia. Kwa hiyo lazima muangalie namna gani mnatengeneza mazingira mazuri ya kuweza kumsaidia mtoto. Yeah.
Tumeshaona Diamond amezungumza mambo yake kuhusiana na uamuzi wa mahakama. Je, nyinyi upande wa Hamisa Mobetto mnazungumziaje uamuzi wa mahakama?
Kama mlivyosikia Diamond last week yuko tayari kumlea mwanae sasa hivi kwa roho moja, kwa sababu ni mwanae, hayo hajapinga, na yuko tayari kulifanya kadri inavyowezekana.
Hayo ni maneno ya mwanasheria. Je, wewe Hamisa una mtazamo gani juu ya maamuzi ya mahakama?
Maamuzi nimefurahia nayo kwa sababu ni maamuzi ambayo pande zote mbili tulikaa na tukadiscuss na tukakubaliana nayo. Kwa hiyo kila mtu, nashukuru tu kwamba kila mtu ameridhika nayo na ameridhia nayo na yamekwisha.
Basi hayo yalikuwa ni mahojiano baina ya pande mbili, upande wa Diamond Platnumz na upande wa Hamisa Mobetto. Subscribe sasa katika ukurasa huu na pia usisahau turn on post notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote nitakazokuwekea katika ukurasa huu. Enjoy.